Kule mlikotokea ni kweli mmetoka kwenye makanisa yenu, lakini tunawapenda. Amina, mko sehemu sahihi.
Amen.
Karibu, tuambie majina yako, unatokea wapi, uko na sisi mpaka lini? Lakini hatuweki mipaka kwamba uko na sisi mpaka lini. Tunatamani uwe na sisi moja kwa zote. Kama ni karibu, karibu ungane nasi. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Basili, natoka Matufa. Nilikuja hapa Ijumaa kwenye maombi, mchungaji akanishauri Ijumaa, Jumapili ya leo nihudhurie. Naomba Mungu anisaidie niendelee kuwa na nyinyi.
Na leo umechukua hatua, Mungu atatenda zaidi. Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana. Karibu, bado utaendelea kumuona Bwana kwa kuwa Bwana ameanza kukufungua. Amina. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kukaa.
Kwa majina naitwa Katarina, natokea Dongobeshi.
Hatujakusikia kabisa, alafu ni msichana mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Katarina, natokea Dongobeshi.
Amen. Dongobeshi.
Mgeni wangu ni
Aha, Mungu akubariki sana Katarina.
Asante.
Amina. Karibu sana. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Justina Joshua, nimetokea kanisa la KKKT Riroda. Nawapenda, tupo pamoja.
Amina. Huko umefikia kwa nani Katarina?
Kwa dada yangu fulani anaitwa Mama Dori.
Mama Dori yuko maeneo haya eh?
Kwa sasa hivi hayupo.
Aha. Kwa hiyo wewe uko peke yako huko. Amina, karibu sana. Uko sehemu gani kwa hapa?
Pale mkoani kwa chini.
Mkoani. Ushemasi wa Miomboni mtamtambua baadaye. Amina. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Tina, nimekuja kuwatembelea ila mwenyeji wangu ni Abela. Nakaa tu hapa karibu tu nyuma huko.
Amina. Karibu, simama mwenyeji.
Nawapenda.
Mungu akubariki. Vijana mmepata kazi ya kushuhudia. Wangapi wamekuja na watu? Tajua leo mtajieleza. Mungu akubariki.
Amen.
Sio umekuja kutembelea Bwana.
Nitahudhuria, nitakuwa na nyie.
Utakuwa na sisi eh? Sasa vijana simuongeze makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu, jisikie vizuri.